اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم عليه. يا مرت أيامنا في خير عيش وأهنا، نحمد الله كل قد بلغ ما تمنى. ذي ليالي الصفا محسن ليالي المصافى، ذي ليالي بها السلوى ندى روح مياه.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ali baiti rasulillah. Allahumma inna bi annaka anta Allahu al-wahid al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ashkuru, tumemaliza idi yetu kwa furaha, tumehudhuria samai pia kwa furaha. Alhamdulillah. Na Mwenyezi Mungu amrahamu Habib Saleh, amlipe mazuri. Ndio msingi wa jambo kama hili. Katika niyakumbukayo, safari moja nilikuwa nikizungumza na Sheikh Abdullah bin Ali Al-Maawi, kamwambia watu hunena kwamba Sheikh Muhammad alishikamana na riadha na has Habib Saleh kwa sababu aliasi amri ya wazazi wake. Kawa mkali sana, kanambia watu hao hawajui tarikhi ya mashekhe wa Amu wala mambo ya Amu. Kamwambia nieleza. Kanambia mimi nimesoma kwa Habib Saleh. Kamwambia sijatosheka, umesoma nini? Kanambia alikisoma kwa babake Sheikh Ali bin Sheikh Muhammad bin Abu Bakar Al-Maawi. Alipofikiria mahala fulani, kamwambia witria, nenda kasome kwa Habib Saleh. Madhumuni haya ni kusahihisha baadhi almafahim. Sheikh Muhammad bin Ali ni yule alotunga zipokeo na kasida nyingi. Sheikhuna al-Arif wa qudwatuna, bahruna al-fayyad umdatuna, al-habibu an-nur barakatuna, Ibn Alwi Sayyid Saleh. Sasa zaidi ni lipi? Kuna bwana mmoja watu wa Mtoni watakuwa wamelisikia zaidi jina hili la Sheikh Umar Dima. Nalipokuwa huketi hamu, kafanya safari mpaka Pokomoni, mpaka kaenda kufika kwa Sheikh Umar Dima, kenda kwa maguu muda wa saa 6. Sikilia, akanipokea uzuri. Mwanangu, nilikuja, ningelikuya mimi, lakini maguu sasa hayanisaidii tena. Kamwambia hakuyaharibika kitu, mimi ndio nikuhitaji yao.
Kwa jambo gani? Kaambia mmesikia watu alafu uliowasilimisha Pokomoni. Kaambia Mwenyezi Mungu atakabalia. Yalikuwaje? Kaambia ni mdogo, alipekwa paka kwa Habib Saleh. Alipofika akamwambia nietiani Ahmad. Huyo Ahmad kwa Habib Saleh huwa ni Said Ahmad Badawi. Kaitwa Ahmad, kamwambia nitiani Ali, huwa ni Said Ali bin Said Ahmad Badawi, msomeshe huyu, kisha nitia mimi. Kisha na yeye kampeka mpaka kwa Habib Saleh, kamwambia tumekupa ruhusa wende Tana River usomeshe ufanye dawa, na ruhusa ya zamani ni kupoa ijaza. Mukisikia watu wengi wa Tana River wamekuwa Waislamu ni kwa kazi ya Sheikh Omar Dima. Na nilipokuwa niko hapa, Sheikh Ali Bute, wote Mwenyezi Mungu atawarhamu na Mwenyezi Mungu atawalipa kwa kazi zao mzuri, alikinialika hafla yake. Safari moja nilipokwenda msikitini ukawa kuvuja sana msikiti, kamwambia tutaomba Mungu huu msikiti watakuja baada yake hautauyua, ndio huu msikiti uliokuwa ukitumika wewe. Kila mwaka hualikwa hafla, kila mwaka hualikwa hafla. Chembelechu wa Swahili kangia kitandani, kenda kumwangalia, kamwambia mmekuya kukuangalia na nimekuya kukuuliza yalikuwaje mambo yake. Kaneleza na yeye kwa upande wake namna alivyotukuliwa mpaka akenda riadha, na namna alivyosomeshwa na namna alivyofanya kazi yake Hokomoni. Wasojua huko waulize msikiti wa Salihin ulikuwa vipi na sasa uko vipi. Na mambo ya Habib Saleh mutanisamehe wajukuu wake. Alikuwa namna hii nitakakuambia. Safari moja mtoto wake Said Ahmad Badawi aliinuka kuzungumza, khutba ikawa ndefu. Alipomaliza akamwambia vijana, nitiani Ali, nitiani Ahmad. Kamwambia ni maguu hayafanyi kazi, nilikuwa nataka kuja nikupige kwa bakora hoko hoko katikasi. Makusudio yangu si hawa vijana, wakati mwingine makusudio yangu ni watu walikifanya mambo kwa mipangilio, na ni watu kuna adabu, kila mmoja akimjua mwenziwe, kila mmoja akimheshimu mwenziwe. Mdogo hawezi kufanya jambo mbele za mkubwa wake. Safari moja Said Ahmad Badawi alimtuma Sharif Said pamoja na Said Ali, nendani mpaka Mogadisho, mwende mkamwangalie shekhe kadhaa kina Anadhiri hawa, kisa muje munambie. Katika kwenda kwenu mkubwa wa safari atakuwa ni Said, Sharif Said bin Abdullah al-Bir, na kukija masuala atakao kujibu ni Ali, Said Ali bin Said Ahmad Badawi. Wakaenda mpaka huko, wakapokewa, wakiingia ule waambia nimepoa kwa kuwa mumetumwa kuya kunaangalia hapa.
Undugu, kupendana, kutukuzana, kila mmoja kumjua mwenzake cheo chake. Ni maombi yangu na dua yangu mambo haya yazidi kuendelea na yazidi kutiliwa nguvu na yazidi kuwa ndio suluku sampuli kama hii. Safari moja niko katika msikiti wa Riyadha, samaa ya siku ya Idi mwaka wa 1954, kawa amekwenda mjukuu wa Said Ali bin Muhammad al-Habashi kuzuru Amu kwa jina la Said Abdul Qadir. Katika kutolewa kasida, kutolewa nashida, akamwambia Said Ali, mbona nashida hizi kasida hizi hazitoki kwetu Hadhramut? Kwamba aloandika ni mwanafunzi wa Habib Saleh Sheikh Muhammad bin Ali Al-Maawi, Mwenyezi Mungu awarhamu wote hao. Kwamba nataka kumwona mtu huyu, kanita mimi kwa mkono namna ile, chenda kamwambie mwenye darusi hukuwa mkuu kilamu hapa ni kuita. Akamwambia niamkulia Ali. Akaenda paka pale, kifika akamwambia mwambie Sheikh Muhammad baada ya samai asitoke. Sheikh Muhammad mashtuka. Baada ya samai kaambiwa ni huyu, kamzungukia mwanafunzi wake Said Ali. Sasa ilikuwa kwa nini kuna mkuu wa mimi? Msimwambie zimeandikwa Riadha tu. Hayakuwa hayo, nataka aloandika haswa huko Riadha, aloandika ni mtu gani? Nakusudia ihtiram. Hapa nafurahi kumwona Sharifu Muhdhar mbele na ndugu yake Sharifu Bismet, hafanyi lolote, haamui lolote, humweleza tu hapa, hupekesha mambo namna kadha kadha kadha. Amri iko kwa Sharifu Bismet, na yeye angalia babao alikiwatanguliza watu gani. Tuendelee namna hii. Muhammad Ali, shikilia uzuri hatamu ya mahala mulipotiwa na babenu, shikilia hatamu barabara, kazi iendelee. Maalim Abdullah, nyote katika watu wa riadha, fanye bidii katika kazi yako. Ndio sitaki kutowelisha, nataka yale ambao katika kusikiza samai yalokuya katika bura tushuuri. Hatuneni kuambiwa amenena, hatuneni kuambiwa ni hodari wa kunena, twanena towajibika kunena. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ونفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا،
رب فقهنا وفقه
أهلنا وقرابات لنا في ديننا ما أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما.
وارزق الكل حلالا دائما وأخلاء أتقياء مع علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل الشؤون بالعيون، اقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا، بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر.